Habari mfuatiliaji wa channel ya Mo Production. Awali ya yote napenda kukushukuru kwa wewe ambaye umechukua muda wako na kufungua channel hii, bila kusahau kwa kusubscribe channel pamoja na kushare na kutoa comment mbalimbali. Lakini leo nimekuja na kitu kimoja, nataka tuelezane jinsi gani unaweza ukadownload beat pamoja na video upande wa YouTube. Nimetoa hii tutorial kwa sababu kuna baadhi ya watu wamesema, bwana, tumezikuta beat zako YouTube, lakini sasa hatujui namna gani tunaweza tukazitoa. Sasa leo nataka nieleze kwa ufupi namna gani unaweza ukazitoa hizi beat upande wa YouTube na ukaziweka kwenye mfumo mwingine ambao tunatumia kama kawaida, kama ni kwenye flash au ukaplay kwenye device zingine mbalimbali. Kwa hiyo inaweza ikawa ni video, ni nyimbo au ni beat, lakini ipo kwenye mfumo kama video. Kwa hiyo leo nitakuelekeza kwa ufupi namna gani unaweza kutoa kutoka YouTube lakini kaja kwenye mfumo wa kawaida. Kwanza kabisa, ingia kwenye upande wako wa YouTube, fungua kile kitu ambacho nakitaka kudownload. Inaweza ikawa beat, inaweza ikawa ni nyimbo. Kwa mfano mimi hapa na download beat langu ambalo nilisha li-upload. Kwa hiyo nalifungua kama kawaida. Kisha lifungua, chini hapa kuna neno linaonyesha share, limeandikwa share. Basi ingia share hapo, then kwenye share mbele yake kuna kitu kitafunguka ambacho kinaitwa Vidmate. Kama huna Vidmate, basi hakikisha unaingia kwanza Play Store. Play Store kule andika neno Vidmate. Vidmate itaonekana pale, zitaonekana list za Vidmate. Baada ya hapo install ile Vidmate. Ukisha install, basi utarudi kwenye hizi hatua zingine ambazo tumeanza. Kwa hiyo ukisha ingia kwenye share, utaingia kwenye neno hili limeandikwa more, then kwenye more litafunguka neno limeandikwa Vidmate. Kwa kwenye Vidmate hapo ukiklik kitafunguka kitu kama hiki. Kwa maana hiyo inakupa option ya wewe kulidownload hilo beat ama ni nyimbo, basi itakupa option ya kudownload hiyo nyimbo. Kwa hiyo utaingia kwenye neno download. Baada ya hapo tayari utakuwa umesha download hicho kitu na kitakuwa kwenye mfumo wa video. Sasa kama ni beat pengine unataka ulitumie kwenye MP3. Sasa kumbuka YouTube yenyewe ina upload vitu ambavyo vipo kwenye mfumo wa MP4. Sasa kama ni beat na wewe unataka ulitumie kama MP3, basi hakikisha una converter yoyote ile ambayo unaijua wewe. Inaweza ikawa Format Factory au converter zingine mbalimbali ambazo zina convert video kwenda kwenye MP3. Basi tutalichukua hilo beat tutaliconvert kama kawaida na utaendelea na matumizi mengine. Asante kwa kunifuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na comment channel.